Meya nyoko, mtamrudisha tu mama yangu. Pumbavu nyie, mmenichokoza. Mimi ndo Athumani Makofi, mchawi malaya. Bungu bungu, leo nimekugeuza mbuzi. Mchawi mee, mbuzi bungu bungu.
Allah, Allah, Allah.
Mchawi mkuu amesema kwamba huyu mama afichwe mbali kabisa, asionekane na mtu hata mmoja. Jamani, naombeni mniache nirudi nyumbani, mimi sina kosa. Kwani mimi nimewakosea nini nyie wachawi? We mama, hebu kaa kimya. Nakwambia utajuta kwa yale ambayo ametufanyia mtoto wako. Lazima tulipize kisasi. Unamaliza sauti bure kwa kujiongelesha. Sisi hatuwezi kukurudisha hadi tumdhibiti mtoto wako. We baba mweusi, mbona unakuwa katili kiasi hicho? Kwa nini usinirudishe nyumbani? Naomba unirudishe nyumbani we baba. Jitulize we mama. Unajua toka nijuane na mtoto wako amenilamba makofi mangapi? Usije ukafanya yale makofi yaliyonipiga niyarudishie kwako. We baba ni katili kiasi gani? Unanipiga mimi bila sababu. Kitundu, naona huyo mama anaongea sana, atatupandisha hasira bure tu hapa. Mpeleke mafichoni. Mama, nakupeleka mafichoni. Mimi ndo Asumani Makofi. Bungu bungu nishamgeuza mbuzi. Pumbavu zao lazima atamrudisha mama yangu tu. Hawataki wanataka. Bungu bungu kawa mbuzi. Mchawi me. Wewe acha uongo. Uwezo wa kumgeuza bungu bungu umeutoa wapi? Yule ni mchawi mkubwa. Mimi mwenyewe huwa namuogopa muda mwingine. Ana uwezo mkubwa sana yule baba. Huwezi kumgeuza mbuzi, unadanganya. Sasa mimi nimeweza, nimemgeuza bungu bungu kawa mbuzi. Mimi ni mchawi genius. Bungu bungu kawa mbuzi, nishamgeuza. Hata siamini mimi. Kwa uwezo alokuwa nao bungu bungu, hawezi kugeuzwa mbuzi na mtu kama wewe. Huo uwezo umeutoa wapi? Mimi ndo Asumani Kangalubeta. Kama unabisha nenda kwenye makazi ya bungubungu, utamkuta mbuzi. Sasa naenda pangoni, wataenda kujuta, watamrudisha tu mama yangu nakwambia.
Allah.
Mkuu. Mkuu. Mkuu yuko wapi? Na huyu mbuzi ni wa nani? Mbona sielewi? Ina maana bungubungu ameamua kutoa makafara ya mbuzi sasa hivi? Sasa yuko wapi? Mkuu. Mkuu wangu, uko wapi? Lo, atakuwa ameenda sehemu nyingine huyu. Sasa huyu mbuzi, hata sijui nifanyeje. Ngoja niondoke tu hapa.
Allah. Allah.
Sikubali kile alichonambia Athumani kwamba bungubungu kamgeuza mbuzi. Ni swala ambalo haliwezekani. Siwezi kuamini hiki kitu. Ana uwezo gani yule Athumani wa kumgeuza bungubungu mbuzi? Ngoja niende nikashuhudie kwa macho yangu. Ha, siamini hiki ninachokiona. Bungubungu amegeuzwa mbuzi na Athumani. Sasa haya yatakuwa ni mapinduzi ya wachawi. Huyu Athumani si mtu wa kawaida. Mimi mwenyewe tayari nishaanza kumwogopa. Athumani atakuja kuwa adui mkubwa wa wachawi. Yule mama tayari nishampeleka mafichoni, lakini nilikwenda pangoni kwenda kumpa ripoti hizi mkuu. Cha kushangaza, mkuu hayupo, nimekuta mbuzi tu. Sasa mkuu atakuwa amekwenda wapi? Na huyo mbuzi ni wa nani? Hata sijui mkuu atakuwa amekwenda wapi, na yule mbuzi sijui ni wa nini. Tuseme mkuu wetu ameamua kutoa kafara za mbuzi. Kafara ya mbuzi? Hapana, haiwezekani. Kafara ya mbuzi haina nguvu yoyote kwa mizimu. Sasa huyo mbuzi ni wa nani na ana kazi gani hapo kwa mkuu? Si mbuzi tu yule. Yule ni mchawi bungubungu. Mimi ndo nimemgeuza mbuzi. Sasa mimi nataka kuwauliza, mama yangu yu wapi? Wewe Athumani, malaya wa kutupwa, huna uwezo wa kumgeuza mkuu wetu kuwa mbuzi. Huo uwezo umeutoa wapi? Na kama ndo hoja uliokuja nayo ili tukupatie mama yako, umefeli. Mama yako ni kafara yetu. Nafikiri ameingia kwenye engo zetu sasa. Na tukwambie tu kwamba kama utachelewa kuja kuomba radhi na kutupigia magoti, mama yako tunamgeuza kuwa chakula cha mizimu. Athumani, yule mbuzi niliyemkuta kwa mkuu, yule ni mbuzi wa kafara, sio mkuu wetu. Sasa nikwambie tu, unajichelewesha mwenyewe. Mama yako tunaenda kumfanya kitu kibaya sana. Saibogi, nakupa nafasi ya mwisho. Nataka unionyeshe mama yangu yu wapi. Sahau hicho kitu bwana Asumani. Jisalimishe kwa mkuu wetu, Basi tutakukabidhi mama yako. Saibogi, naona sasa mnanichukulia poa. Ngoja nikugeuze mbwa, mtanirudishia tu mama yangu, pumbavu nyie. Ndugu zangu, tusikilizane kidogo. Najua matatizo ya mkutinyani. Namleta kwenu Dr. Kinyonga. Huyu bwana ni mtaalamu katika masuala ya tiba asilia, anatoa ushauri na tiba. Mpigie kwa nambari za simu hizo hapo, yupo tayari kukusaidia muda wowote ule.